Star Secondary School na hapa nipo na moja kati ya walimu kutokea shuleni hapo. Madam, hi.
Hai, karibu sana.
Okay, najisikia vizuri sana. Okay, madam, kwanza mmefika katika maonyesho. Kwanza naomba ujitambulishe kwanza.
Mimi ni mkuu wa shule ya sekondari ya Rising Star ambayo iko wilaya ya Ubungo, Mbezi. Karibu sana.
Okay, mnajisikiaje kufika katika maonyesho katika siku ya leo?
Kwa kweli tuna furaha kwa sababu ni siku ambayo imekutanisha shule mbalimbali za kitaifa lakini kimataifa katika hizo shule, na sisi tunafurahi kwamba Rising Star Schools, yani Rising Star Sekondari pamoja na Rising Star Primary tumekuwa washiriki wa haya maonyesho muhimu na mazuri sana kwa leo.
Okay, ni kitu kizuri. Naomba uzungumzie kitu chochote kuhusiana na shule ya Rising Star Secondary School.
Kwa kweli Rising Star Sekondari ni shule ya pekee sana. Ni shule ambayo haijapata kutokea sehemu nyingine. Ni shule ambayo nje ya certificate, nje ya academic, sisi tunawajenga watoto kwenye area nyingine, kwenye life skills, lakini pia na extra curriculum. Kumfanya huyu mtoto nje ya cheti chake, je, atakuwa na nini cha tofauti kitakachomsimamisha na wakuu? Kwa hiyo tunawajenga watoto katika nyanja hizo za nje ya cheti. Tunaamini kabisa katika education beyond certificate. Kwa watoto tunawajenga katika extra curriculum kama vile public speaking, uthubutu wa kuweza kuongea hadharani. Kwa hiyo tuna klabu pia, klabu nyingine ya cookery, kuna klabu ya music, watoto wanapiga vinanda, watoto wanapiga drums, wanapiga gitaa, lakini pia watoto wanafanya gospel, wanaimba. Na Rising Star tumetoa one of the album inaitwa Alpha and Omega. Ni album ambayo ina trend sana kwenye mitandao, ukifuatilia basi ni sisi Rising Star. Lakini pamoja na hilo pia kikubwa zaidi, Rising Star tuna klabu ambayo hautakuipata kuiona shule nyingine. Hiyo klabu inaitwa Becoming a Man Academy. Lengo letu ni kuraise vijana, kuraise watoto wa kiume, kwa sababu tunaona jamii inamsahau mtoto wa kiume. Kwa Rising Star Secondary inamraise huyu mtoto wa kiume aweze kuwa baba, aweze kuwa kiongozi mzuri hapo baadaye, tukiamini kabisa baba wa baadaye anaandaliwa leo. Kwa vijana wamekuwa wakifanya vitu mbalimbali, vijana wamekuwa wakishirikishwa kwenye miradi kama vile wanatengeneza mishikaki, wanauza, wanatengeneza popcorn, wanauza, wanatengeneza ice cream, wanauza. Kwa wanaona kuna kufanikiwa, kuna siku watauza, kuna siku hawatauza. Kwa mwisho wa siku anajua nitaenda katika mazingira ambayo kuna siku nitapata, kuna siku sitapata. Kwa atafika kipindi pia ataheshimu hata mzazi wake, anajua mzazi wake the way anavyo struggle katika kupambania ada. Hiyo ndio Rising Star. Lakini pamoja na kufanikiwa Rising Star Sekondari kwa miaka mingi, sisi shule yetu tumekuwa tufanya vizuri katika wilaya ni namba 1 sekondari, lakini pia kimkoa sisi namba 3 na kitaifa sisi namba 12. Sisi tunazungumzia division 1 2. 1 2. Mwaka jana tumekuwa na watoto 75 wa form 4 wote wamepata division 1. Kwa kufanikiwa katika sekondari tumeanzisha primary, ndio Rising Star Pre and Primary School. Karibu sana, na yenyewe ni ya pekee kwa sababu the only school duniani niseme, sio Tanzania, ambapo imechanganya, imebrand Necta pamoja na Cambridge. Kwa hiyo tunapata mtoto ambaye amekuwa well blended kwenye Cambridge, mtoto amekuwa well blended kwenye Necta. Mwisho wa siku anafanya mtihani wa Necta, lakini anapata skills zote ambazo Cambridge schools hazipata. Lakini pamoja na life skills, lakini pamoja na extra curriculum. Mtoto akiwa mdogo anafunzwa mambo ya analog ambayo sisi tumelelewa. Mtoto atalima bustani, atamwagilia maua, atalima mboga akiwa mdogo kabisa kwenye grade za chini. Hiyo ndio Rising Star Secondary, Rising Star Primary. Karibu Rising Star.
Okay, by the way umezungumza vitu vingi sana na inaonyesha kweli Rising Star Secondary School ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana. Lakini sasa tungetamani kufahamu kutokana na performance ambazo huwa mnazifanya katika shule yenu ya Rising Star Secondary School, program gani ambazo huwa mnazifanya hadi mkafikia katika mafanikio ambayo mmeyapata kutokana na ukubwa wa kitaaluma ambao mnaofanya?
Kama nilivyosema hapo, program za nje zinamjenga mtoto katika uthubutu hata wa kuambatana na zile program za academic. Kwa mtoto akishafanya vitu vya nje anapata zile confidence. Kama nilivyokuambia kwenye swala la debate utatusikia, kwenye swala la public speaking. Kwa mtoto anavyojengwa katika skills za nje, mtoto ana uthubutu wa kuzungumza nje, basi ndio uthubutu ule ule anautumia darasani. Confidence ile ile akifanikiwa kutengeneza mshikaki akauza, akapeleka pesa zake benki. Kwa confidence ile inamsaidia kwenye kuweka confidence ya academic. Kwa hiyo tumekuwa tukifanikiwa kwenye taaluma. Kumbuka tulianza kufanikiwa kwenye taaluma, tukaja tukafanikiwa katika hizi extra curriculum. Kwa hiyo vyote viwili tumekuwa tukifanya vizuri.
Okay, by the way ni pia ni kitu kizuri na kama umezungumza. Sasa ukiachana na vitu vyote ambavyo umevitaja, mfano kama Nafasi ambayo umeisema kitaifa, lakini hata nafasi pia ambayo umeitaja kiwilaya. Vitu gani vingine ambavyo huwa mnajivunia navyo sana katika shule ya sekondari ya Rising Star?
Kwa kweli kitu ambacho tunajivunia, mtoto yeyote atakayemaliza Rising Star Sekondari huwa anakuwa wa tofauti akifika advance kwenye shule nyingine. Kidato cha tano na cha sita wamekuwa wakitupigia simu kwamba watoto wenu ni wa tofauti, shule za serikali lakini pia shule za private. Kwa kwetu sisi tumekuwa tukijivunia kwa sababu tunatoa product ambazo hata wengine wakiwaona wanasema yes, this is Rising Star material. Kwa hiyo tumetoa watoto ambao wamekuja kuwa viongozi wa baadaye. Hata kwenye universities hizi tunazoziongea, watoto wetu wamekuwa wakifika universities wakichaguliwa kuwa viongozi wakubwa sana katika eneo la universities. Kwa kwetu sisi inatupa kujivunia kuona kwamba kumbe tunaweza tukawa brand watoto ambao hata wakitoka nje ya Rising Star bado wataipeperusha ile bendera ya Rising Star.
Okay, nimekuelewa vizuri sana. Naomba uzungumze kitu chochote kwa mtazamaji ambaye iko sasa anakutazama. Yeye hajawahi kusikia moja kwa moja kuhusiana na shule ya Rising Star Secondary School. Una neno gani la kumwambia mtu ambaye hajawahi kusikia moja kwa moja hiyo shule?
Kwa kweli natamani kuongea na wewe mtazamaji, natamani kuongea na wewe popote ulipo. Usichelewe. Naomba ufike Rising Star Schools. Mlete mtoto wako Rising Star Primary, lakini mlete mtoto wako Rising Star Secondary. Hakika hautakaa ukajuta. Utasema nilichelewa wapi. Kwa hiyo tumia nafasi hii, na sisi tumetumia nafasi hii ya maonesho kuweza kuwafikia watu wote, kwa sababu wanasema kizuri kula la mwenzio. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali sana popote ulipo, naomba ufike. Tupo leo, tupo kesho, ufike upate form, upate kuuliza zaidi na utapata kueleza zaidi kuhusu Rising Star.
Okay, jambo la mwisho kabisa naomba uzungumze.
Yeah.
Mtu kama akihitaji kuwasiliana na Rising Star Secondary School anafanyaje ama njia gani ambazo anaweza kuzifanya na mnapatikana vipi?
Tunapatikana kwenye Instagram, mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina Rising Star at 2009 Schools. Lakini pia kwa simu tunapatikana kwa 0754 85 54 33. Karibu tupigie muda wote, tupo tayari kutuhudumia. Utufuatilie kwenye Instagram, utatuona tukifanya vizuri nje ya darasani, lakini pia ndani ya darasani.
Okay, madam, mimi nikupongeze sana kwa muda mzuri wa kuelezea vizuri.
Karibu sana. Asante sana.
Thanks for good time.
Afu sio mtaalamu wa.